Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni WILSON ORUMA mzee wa Jambia. Baada ya michezo ya Young Africans na Simba Sports Club kutamatika mikondo ya pili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku timu zote zikitupwa nje ya mashindano hayo. Mzee wa Jambia anasema Simba ni timu pekee ambayo imepoteza michezo yake yote miwili kwenye timu 8 za robo fainali CAF Champions League. Mashuti 31 kwenye robo fainali huko 9 yakiwa ni on target bila kufunga bao lolote. Robo fainali ya 5 katika misimu 6 kwenye CAF Interclubs Competition katika bila nusu fainali yoyote. Simba wanaendelea kuonesha namna gani wana kikosi kibovu kwenye msimu wa 2023-2024. Msimu uliopita Young Africans hawakushinda CAF Confederation Cup kwa sababu ya kanuni. Msimu huu wanashindwa kufika nusu fainali ya CAF Champions League kwa sababu ya VAR. Young Africans wanaweza kutupa nusu fainali ya CAF Champions League mapema kuliko timu yoyote Tanzania. Nazipenda hatua za wananchi kwenye kusaka kilele cha football barani Afrika. Mafanikio ni mchakato wa muda mrefu, hatupaswi kuyapima kwa matokeo ya muda mfupi. Wananchi hamko mbali na ukweli, hata kama Patrice Motsepe ni shahidi wa hilo. Dakika 180 dhidi ya Mamelodi Sundowns, Young Africans wamezuia na kupata nafasi na kuwapa nafasi moja tu Mamelodi Sundowns ya kubwa ya kufunga bao, lakini hawakufanikiwa kupata goli lolote. Miguel Gamondi aombe chochote anachotaka na apewe. Amewapeleka Mamelodi Sundowns na amewapelekea vyema moto ambao hawakutegemea Mamelodi. Halafu mechi imeisha robo fainali. Si wadai wananchi, mechi ambayo mlistahili kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama sio ule ujinga wa marefali wa Kiafrika, basi leo historia ilikuwa imeandikwa, mmecheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena kwa mwaka huu, lakini sivyo bahati, mnaweza kurudi mwakani mkiwa vizuri zaidi.